Saa ya Neema na Kweli.
Wow. Nabarikiwa sana kukuona wewe upo katika luninga na ukiangalia kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli. Niseme karibu sana na Mungu amekubariki. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunazungumza mwendelezo wa kipindi chetu cha kumjua Mungu na kazi zake na vifaa vyake anavyovitumia kutenda kazi. Maana utamfahamu Mungu na wewe utakuwa huru sawa sawa kabisa. Maana Mungu ndio kweli. Bible inasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo kumjua Mungu ndio kweli yenyewe. Sasa Roho Mtakatifu alisema na mimi akasema, lifundishe kanisa kumjua Mungu, kunijua mimi nilivyo, kunifahamu ninavyotenda kazi. Maana wengi wananifahamu visivyo. Wananiweka kwenye level ambayo ni. Yani wanaweka kwenye mahala ambapo ni kweli lakini si kweli. Hivyo wanifahamu vizuri ili waniweke kwenye level ya ukweli kweli. Nimezungumza hapo awali kwamba kipindi kilichopita tulikuwa tunaendelea kujifunza habari ya kumjua Mungu, kufahamu Mungu alivyo, kufahamu serikali ya Mungu ilivyojipanga na inavyofanya kazi duniani. Na mambo mengi sana, lakini tutaongea kwa ufupi ambayo itakupa wewe nuru ya kuanza kujua kwa zaidi. Tukasema serikali ya Mungu ni mfano wa serikali zote duniani. Serikali zina kiongozi ambaye ni rais, alafu na waziri mkuu na kina mawaziri. Na mbinguni pia, serikali ya mbinguni pia iko hivyo hivyo, ina kiongozi, na kiongozi wa serikali ya mbinguni ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe ndio kiongozi wa serikali ya mbinguni. Na huyu Mungu anaongoza wizara mbalimbali ili kuendesha serikali yake. Na tukazitaja serikali chache, tukasema tujaje serikali chache kama serikali ya sheria, wizara ya sheria, wizara ya mambo ya ndani na wizara ya ulinzi. Na tukaanza kuzungumzia wizara ya sheria. Tukasema hii wizara ya sheria inasimamia utaratibu wa kisheria katika mbingu, katika ufalme wa mbinguni au katika serikali ya Mungu. Sasa hii sheria ambayo inasimamiwa na hii wizara ya sheria, hii sheria imekuwa na jina, imepewa, inaitwa Torati. Wizara hii ambayo ni wizara ya sheria inayo waziri ambaye ni kiongozi wa hii wizara, ambaye ndio msimamizi mkuu wa hii wizara. Huyu kiongozi wa hii sheria ya Torati, kazi yake ni kuiangalia kwamba Torati yote inafuatwa. Kwa mfano, kwenye Torati inasema mheshimu, mpende Mungu wako, mheshimu baba yako, na nyingine nyingine nyingi kama usiue, usizini, usiseme uongo, usifanye nini. Hizo zote ni sheria ambazo wizara yetu hii inaziangalia, wizara ya sheria ya mbinguni. Wizara ya mambo ya ndani na yenyewe vivyo hivyo, mambo ya ndani ya mbinguni na yenyewe nayo ina waziri wake. Huyu anaangalia mambo ya ufalme wa mbinguni ya ndani yanavyokwenda, na anazo vitu ambavyo vinamsaidia kufanya kazi ambavyo vinaita magereza, yani kama vifungo. Hii wizara. Lakini singependa kuzungumzia sana wizara hizo nyingi. Napenda tuzungumzie tu wizara moja ambayo ni wizara ya sheria, ambayo kwa kanisa inateseka sana. Hii wizara ya sheria ilivyokuja, ilikuja kwa mkono wa Musa. Labda nifute hii ili tuongelee wizara moja tu ya sheria. Yohana 1 mstari wa 17 inasema sheria zilikuja, sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Kwa hiyo wizara hii utaratibu wake, sheria yake mama ilikuja kwa mkono wa Musa. Na ilivyokuja Musa akawa anaisimamia hii sheria kwenye macho ya binadamu.
Lakini Musa anavyoandika sheria, kwa mfano, nitatoa sheria moja ndogo kabisa kwako ili upate kuelewa. Usizini. Sheria ya Musa inasema hivi: ukizini, ukikutwa na kosa la uzinzi, upigwe mawe mpaka kufa. Hii ni sheria inasema. Sheria hii imeandikwa na imekuja kwa mkono wa Musa, lakini inasimamiwa na idara zingine za Mungu. Upigwe mawe mpaka kufa ni hukumu. Na hukumu hii katika utaratibu tu wa kiserikali wa kawaida, hukumu inatolewa na mahakama, ambayo ikishakuja kwenye ishu ya kufa, maanake unamwongelea jaji. Huyu jaji amepewa mamlaka katika nchi na kiongozi wa nchi ambaye ni rais wa nchi kuhukumu kesi za level ya juu ambazo rais alitakiwa azihukumu yeye, lakini anampa jaji mamlaka ya kuihukumu hiyo kesi. Kwa hiyo ikienda kwa jaji, jaji anaihukumu, lakini inapokwenda kwa jaji mahakamani, yani unaongelea sasa mahakama. Ukumbuke kitu kimoja, huyu mtu kwanza, cha kwanza alitenda kosa. Ametenda kosa gani? Amezini. Kwa kuwa atakuwa amezini kwa mujibu wa sheria, anatakiwa apelekwe kushtakiwa. Akishtakiwa anapelekwa mahakamani. Wanaokwenda kumshtaki wanaitwa washitaki. Washitaki. Kwenye lugha rahisi ya kitaalamu wanasema public prosecutor. Yaani kwa lugha nyingine mshitaki. Mshitaki. Sasa hapa ndio nataka ukae na mimi vizuri, kwamba huyu amekosa kwa kuzini. Kuzini. Baada ya kuzini anatakiwa ashtakiwe. Anapelekwa mahakamani. Akipelekwa mahakamani, yule anayempeleka mahakamani anaitwa mshtaki. Anashitaki. Anasema hivi, huyu nimemkuta kwenye tendo la uzinzi na amezini huyu. Yohana 8, sasa nisome sasa Bible maana muda wote nimezungumza. Yohana 8 anasema hivi. Sikiliza, sikiliza. Yohana 8:1 anasema hivi: walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima Mzeituni. Hata asubuhi alipokuwa akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi, akawa anawafundisha, akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa, sasa unaona anasema katika inaongea habari ya sheria, inaongea habari ya uongozi, inaongea habari ya utaratibu kwenye ufalme wa mbinguni, kwenye serikali ya Mungu. Labda nisiongelee ufalme wa mbinguni kwa sababu ufalme wa mbinguni unakuja na vitu vingine pia, kwa sababu serikali ya mbinguni ni kitu kingine kidogo. Kwa hiyo mwanamke huyu amekutwa akizini kwa mujibu wa sheria. Sheria ya nani? Sheria ya Musa. Sasa anasema mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Mstari wa 5 anasema, basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Kwa hiyo alituamuru maana yake nini? Alihukumu kwamba mwanamke akizini apigwe mawe mpaka kufa. Wewe wasemaje? Kwa kawaida sisi hukumu yetu ilikuwa ni kumpiga tu mawe. Sasa hawa waliompeleka huyu mwanamke ambao tumewasoma hapa wameitwa washtaki hawa.
Hao waliompeleka kwa lugha rahisi wanaitwa washtaki, lakini hapa mimi nitawapa jina kwa mujibu wa Yohana 8:1, wanaitwa Mafarisayo. Mafarisayo. Hawa Mafarisayo wamekuwa washtaki katika kesi hii au katika uvunjifu wa sheria hii ya kuzini. Hawa wamekuwa washtaki kumpeleka mwanamke huyu kwa Yesu, na hukumu yake ipo, wameshaizungumzia. Kwa hiyo umempeleka kwa Yesu, anasema wewe unasemaje? Kwa hiyo hapa tunaona kwamba mwanamke amezini. Mwanamke baada ya kuzini amefumaniwa. Baada ya kufumaniwa maana yake ni kwamba amekamatwa kwenye kosa, anapelekwa kushtakiwa wapi? Mahakamani. Hakimu ni nani kwenye mahakama? Ni Mungu. Mungu anahukumu kwa kutumia nini? Mungu anahukumu kwa mujibu wa sheria, Torati ya Musa. Kama ingekuwa Tanzania, angekuwa na hukumu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa sababu ni mbinguni, anahukumu kwa mujibu wa Torati ya Musa. Sasa hawa wakimsomea shtaka mbele za Mungu, Mungu anahukumu haki, mwanamke huyu auawe. Lakini wakampelekea Yesu. Sasa issue sio kuzungumza habari ya Yesu. Hiyo habari ya nani nimetoa tu mfano. Kwa hiyo Mafarisayo ni maprosecutor, ni washtaki, kwa sababu wao ndio wanazisimamia sheria hizo, wanaenda kumpeleka huyo mwanamke kwenda kumshtaki. Naamini kabisa unanielewa ninachokisema. Na nipende kuchukua fursa hii kuendelea kukutangazia kwamba tutakuwa kule Mbeya kuanzia tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2016 kwa muda wa siku 5. Tutakuwa pale kwa mtumishi wa Mungu Apostle Daniel Musokwa, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu Apostle Oscar, tukihubiri neno la kweli pale Mbeya. Kwa hiyo wewe mkazi wa Mbeya, kama mkao wa kupokea maneno ya ukweli. Mwanamke ameshtakiwa na mshtaki, kapelekwa mbele ya mahakama. Wakati ule wa Yesu alipelekwa kwa Pilato. Kwa hiyo kapelekwa mahakamani. Alipopelekwa mahakamani anatakiwa ahukumiwe, apigwe mawe mpaka kufa. Sasa turudi sasa kwenye mfano wetu wa serikali, serikali ya mbinguni. Mahakamani tumesema kwamba jaji wa mahakama ni Mungu. Jaji wa mahakama ya mbinguni ni Mungu wa mbinguni. Sawa. Jaji, naandika vizuri hapa, jaji ni Mungu. Sawa. Mshtaki ni nani? Tumeona pale ni Farisayo. Farisayo ndio mshtaki, ameenda kushtaki. Anashtaki kwa kutumia nini? Torati. Ndio anayotumia kushtaki kwa mujibu wa Torati. Huyu ametenda kosa, anatakiwa kuhukumiwa. Hii Torati ni nini? Tumesema ni sheria mama ya kuhukumu. Lakini hii Torati ina hukumu kwa sababu mtu amefanya nini? Amefanya dhambi. Good. Huyu mtu amefanya dhambi, kwa hiyo anatakiwa ahukumiwe kwa mujibu wa sheria. Nisikilize vizuri, naongea polepole sana. Kwa mujibu wa sheria ametenda dhambi. Lakini tumesoma huko kwenye kipindi kilichopita, mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Haha. Kwa hiyo matokeo ya ushitaki huu ambao umeletwa na Mafarisayo ni mauti, ambapo Mungu ndio jaji, ndio hakimu, na hukumu yake ni kweli kwa mujibu wa Torati.
Mwanamke akikamatwa kwenye tendo la uzinzi apigwe mawe mpaka kufa. Lakini inanishangaza sana sheria hii ni kandamizi. Mimi ningepata nafasi ya kuongea na Mungu by then ningemwambia hii sheria ni kandamizi, sheria ambayo si haki. Lakini Mungu hakosei. Lakini kwa nini nimesema ni sheria kandamizi? Hakuna mwanamke anaweza kuzini peke yake. Mwanamke lazima azini na mwanaume. Lakini sheria inasema mwanamke akizini, haisemi mwanaume akizini. Kwa hiyo ni sheria kandamizi. Lakini ilikuwa ikifanya kazi hivyo. Hakuna mwanaume ambaye amewahi kupigwa mawe kwa kuzini. Hajawahi kutokea na hatatokea. Lakini wanawake waliokutwa wakizini, yani kukutwa manake wako wawili wanafanya hivyo, mwanamke alipigwa mawe mpaka akafa, mwanaume aliachwa kama alivyo. Manake ni nini? Tunapoendelea kwenye somo letu tutajifunza hilo. Kwa hiyo sheria ya Musa ndio inasema hicho. Lakini hii sheria ambayo tumesema kwamba hii torati ikichukua nguvu yake, ikivunjwa hii, inazaa dhambi. Hii dhambi ikishazaa hii inazaa mauti. Huyu mtu ashakufa kwa sababu amepata mauti. Nini kimesababisha mauti haya? Sheria. Kwa hiyo kwa lugha rahisi hapa mchoro wangu huu nilivyouchora, labda nisiweke sawa sawa, maana nikiweka sawa sawa inapoteza maana. Niweke mishale. Niseme torati inapelekea dhambi na dhambi inapelekea mauti. Kwa lugha rahisi nikisema hivi, kwa mfano hapa mimi ndio Mungu nimekaa hapa. Na angalia, huu ni mchoro sahihi kabisa. Huu ni mchoro sahihi kabisa. Nikitaka niondoe mauti hapa, mimi kama Mungu nikitaka niondoe mauti hapa, nikija sasa hivi nikiondoa hii mauti hapa nikaifuta isiwepo, nitakuwa sijafanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu bado nguvu ya dhambi, nguvu ya mauti ambayo nimeifuta ipo, na nguvu ya dhambi ipo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba mauti haiondolewi kwa kuondoa mauti. Mauti inaondolewa kwa kuondoa chanzo cha mauti. Kwa hiyo hapo chanzo cha mauti ni nini? Tukiangalia huu mchoro ulivyo, chanzo cha mauti hapa ni dhambi. Kwa hiyo naweza nikakimbilia haraka haraka nikasema tufute dhambi Bwana, tufute dhambi. Lakini nikikimbilia tu niseme nifute tu dhambi, bado dhambi itarudi. Kwa nini? Kwa sababu chanzo cha dhambi kipo bado. Kwa hiyo inabidi tuirudishe tu dhambi kama hivyo tumeirudisha. Kwa hiyo ili tuondoe mauti, tunachotakiwa kuondoa ni nini? Tuondoe chanzo cha dhambi. Kwa hiyo chanzo cha dhambi hapa ni nini? Ni torati. Kwa hiyo pasipo torati, kwa lugha rahisi nikisema pasipo sheria, sheria ikiwa hakuna, automatically hakuna dhambi, automatically hakuna mauti. Sasa tulikuwa tunajifunza tu kwamba sheria ni nini? Sheria ni kuvunja utaratibu. Na ukivunja utaratibu nini maana yake? Utapata hukumu. Kwa nini utapata hukumu? Kwa sababu umetenda dhambi. Na kwa sababu umetenda dhambi utapata nini? Utapata mauti. Ni nani sasa mwenye mamlaka juu ya dhambi? Ni nani sasa mwenye mamlaka juu ya mauti? Na ni nani sasa mwenye mamlaka juu ya sheria? Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo nataka uvijue. Nimeamua this time kuongea kwa upole kabisa. Kama ndugu yangu mmoja anaitwa Andrew Wommack, I love him. Anaongea polepole na vitu vinaeleweka. Sasa hii cycle nzima niliyoisema iko katika mpango mzima wa wizara moja ya Mungu inaitwa Wizara ya Sheria. Sasa nani ana mamlaka juu ya mauti? Nani ana mamlaka juu ya dhambi? Nani ana mamlaka juu ya sheria?
Nikienda kwenye Bible nikiifunua, nikaenda kusoma kwenye kitabu cha Waibrania, nikisoma kwenye kitabu cha Waibrania 2, nikisoma kutoka kwenye mstari wa 14 kuendelea, anasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kina nguvu ya mauti katika wizara ya sheria. Kuna kitu ambacho kina nguvu ya mauti, ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, the power of death. Na yani akaendelea sasa kusema, yani Ibilisi. Ibilisi. Tunaongea wizara Jesus Christ. Naongea wizara nyeti kabisa katika serikali ya mbinguni ambayo inaitwa Wizara ya Sheria, ambayo wizara hii ya sheria imebeba utaratibu wa kuangalia mambo yote ya Mungu na hukumu zake. Na hukumu ambayo Mungu anaitoa kubwa kabisa ni kukumaliza, kukuua, yaani mauti. Yaani hiyo wizara inaangalia watenda dhambi, na watenda dhambi wote wanapewa mauti. Hii ni wizara ya Mungu kabisa kabisa, Mungu wa mbinguni. Na ni Biblia inatuambia kwamba entity, yani kifaa, yani mtu, yani kiumbe ambayo ana mamlaka juu ya hukumu ya juu kabisa ya Mungu anaitwa Ibilisi. Ibilisi kwa lugha nyingine ni shetani. Hebu imagine huyu shetani, huyu shetani ambaye wewe yamkini ulikuwa unamuona unavyomuona Ibilisi, anasema yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kristo amekuja kututoa utumwani. Kwa hiyo Kristo amekuja kuondoa nguvu za mauti, kutuweka huru kutoka kwenye mauti. Maana anasema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yoyote aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yaani maana yake nini? Awatoe kwenye mauti. Scripture moja inasema maana Kristo alikuja ili aziharibu kazi za shetani. Kazi za shetani. Kazi za shetani. Mtazamaji wangu, kazi za shetani. Kazi za shetani. Kuharibu kazi za shetani. Kuharibu kazi za shetani. Najua umeambiwa mengi kuhusu shetani, lakini huyu shetani ana mamlaka katika serikali ya Mungu aliyopewa ya kuua, nguvu ya mauti. Wiki ijayo nataka tuendelee kusoma hichi. Shetani anaposema kwamba yeye ndio aliyekuwa na nguvu ya mauti, maana yake ni nini? Mungu akubariki sana.